Mimi naitwa Maida Waziri, ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania VOWET. Pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Ibra Contractors Limited, ni kampuni ya wakandarasi. Nimekuja katika event hii ya Women's Connection kuja kwanza kusupport wanawake wenzangu ambao wako leo katika tukio hili muhimu sana. Nasema tukio hili muhimu sana kwa sababu tuko katika mwezi wa siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo mwezi huu wanawake wote duniani tunaungana katika mwezi huu mzima kuhakikisha tunapambana kuvunja ukandamizaji wa wanawake. Tunasema tunataka 50-50. 50-50 inapatikanaje? 50-50 inapatikana kwa sisi wanawake kuwa tayari kuthubutu, kujitoa, kupambana, kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo nimekuja hapa leo kuwapa mbinu mbalimbali za mafanikio na wajue kabisa wakae tayari kupambana na changamoto zozote zinazokuja mbele yao ili waweze kufika kwenye mafanikio ambayo wamekusudia. Lakini pia tumekuja kutoka Dar es Salaam kuungana na wanawake wa Dodoma. Hiyo ni networking, kujuana, kushirikishana mambo mbalimbali na fursa mbalimbali za wanawake. Kwa kweli mimi nikiwa kama mdau wa wanawake naona ni kitu kikubwa kimefanyika, kwa sababu kila mwanamke kwa nafasi yake akiamua kufanya jambo kwa ajili ya wanawake tutapiga hatua. Kwa sababu mimi nasema kwamba adui wa mwanamke sio mwanamke, adui wa mwanamke ni umaskini. Sasa hii ni njia mojawapo ya kuungana wanawake na wanawake wengine, tuwe na kauli moja na tupambane kufika katika mafanikio. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana waandaaji wa kongamano hili. Huu ni mwanzo na ni mwanzo mzuri. Naamini wakati mwingine watakapofanya kongamano kama hili litakuwa kubwa zaidi, sio tu la kualika watu wa Tanzania, hata wa mataifa ya nje watashiriki na tutapiga hatua. Mama amesema tukoleze rangi kwa pamoja. Sasa hizi ndio juhudi, kila mwanamke ahakikishe anashika hatamu na kupambana tufike kwenye mafanikio makubwa. Unajua katika mafanikio kuna mambo mbalimbali. Cha kwanza ni kutafuta taarifa. Unapokuja kwenye makongamano kama haya ni kutafuta taarifa. Na vile vile tunasema kwamba hata udaku pia ni taarifa. Kuna wengine hawakuja hapa, wako majumbani kule wanafanya udaku. Lakini mwisho wa siku utasikia habari zote za event hii ziko mtaani kupitia wao, japo hawajakuwa katika eneo hili. Kwa hiyo mimi nawahamasisha wanawake wote tutoke. Tunaposikia makongamano kama haya ni utafutaji wa taarifa mbalimbali ambazo unaweza ukapata jambo likakusukuma kutoka hapo ulipo ukafika mbele zaidi.